Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, neno lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, neno lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji wa 96.9 Rock FM. Karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Nena Nasi, ambapo unapata nafasi ya kuweza kubarikiwa na mkutano wa Injili kwa njia ya radio ambao unazidi kusonga mbele kupitia udhamini mzuri kabisa wa kanisa la Adventista Sabato Mbeya Kati. Natambua kwamba mkutano huu ambao uliweza kuanza rasmi siku ya tarehe 15 na mchungaji Christopher Mkama ambaye anazidi kutufunulia maandiko matakatifu katika mkutano huu ambao mbeba neno kuu la mkutano anasema kwamba pamoja na hayo bado anakupenda. Ni kitu gani hasa ambacho leo ataweza kukizungumza mchungaji Christopher Mkama? Ni kusitu kwamba usibanduke kando ya redio yako. Kwa hiyo ni kuombe sana usibanduke hapo ulipo. Msimamizi wa matangazo ya siku ya leo, jina langu ni Frankie Nixon Mapunda. Karibu sana mchungaji Christopher Mkama.
Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mpenzi msikilizaji wa redio yetu ya Rock FM, mahali popote pale ulipo. Bwana asifiwe sana na amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Asante sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya redio hii kwa maana ya kusikiliza vipindi kila itwapo leo wakati wote. Na sasa upo nasi katika kipindi hiki ambacho tunajifunza pamoja kweli za Biblia, neno la Mungu. Bwana akubariki sana. Nikushukuru sana kwa kufuatilia masomo ya nyuma, naendelea kubarikiwa pia hata na somo la siku ya leo. Asanteni sana kwa wale wote ambao mmeendelea kutoa mrejesho jinsi ambavyo mnabarikiwa. Tunatambua sana usikivu wenu mzuri, jinsi ambavyo mnazingatia mafundisho haya. Tunatambua pia wale ambao wanakosa nafasi ya kutuma mirejesho, lakini tunatambua jinsi mlivyo pamoja nasi. Wako wale ambao mmeendelea kufanya maamuzi ya kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu. Tunawapongeza sana na endeleeni sasa kuyaishi maisha ndani ya Kristo, na mbingu zinashangilia kwa ajili yenu. Msikilizaji, huenda katika kipindi cha leo ikawa ni zamu yako. Hebu keti tu vizuri hapo kando ya redio yako, tengeneza mazingira yawe yanayokuruhusu kuwa na usikivu mzuri, kujifunza vizuri na kuelewa. Huenda Roho leo ameandaa furaha mbinguni kwa ajili yako. Kwa hivyo ninakualika uendelee kuwa nasi. Na kabla tujasonga mbele, nikualike tuweze kumwomba Mungu, kumkaribisha Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante sana kwa ajili ya kutuwezesha leo tena kuwa na kipindi hiki. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri inayofanywa na wataalamu wetu na watendaji wote hapa studio. Endelea kuwabariki. Lakini kwa ajili ya msikilizaji, Baba, pamoja nami tunajiweka wakfu mikononi mwako. Mimi kama chombo chako, kanitumia upendavyo. Nipe hekima na unyenyekevu na upole, kwa sababu ya hizi roho ambazo umezifia msalabani, uweze kutumia kinywa changu na kuwafikia kwa kuwagusa. Mbariki kila mmoja. Wako wagonjwa, endelea kuwaponya. Walio na shida, endelea kutatua shida zao. Wale walio safarini, tembea pamoja nao. Waliopatwa na majanga mbalimbali, Yesu ukawafariji. Asante Baba, kwa sababu sasa uko pamoja nasi, kwa sababu tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina. Asante sana msikilizaji, na sasa nikualike tuanze kufuatilia somo la siku ya leo. Kumbuka neno letu kuu ni pamoja na hayo bado anakupenda, na tutaendelea na hilo neno mpaka mwisho wa mahubiri yetu haya yanayodhaminiwa na Kanisa Adventista wa Sabato la Mbeya Kati. Asanteni sana pia kwaya Mbeya Kati kwa wimbo wetu mzuri ambao mnaendelea kumtukuza Bwana, ambao unamtia moyo msikilizaji pamoja nasi wenyewe. Bwana azidi kuwatumia. Sasa tumefika wakati ambapo tunaenda kuangalia gharama kubwa iliyolipwa kwa ajili ya uharibifu wa Ibilisi. Siku zilizopita tulijifunza juu ya nani mharibifu. Huko nyuma pia tulijifunza chanzo cha uharibifu, na ukiwa bado na kumbukumbu hizo utakumbuka Mungu pia aliumba mbingu na nchi ikiwa ni nzuri, bila kuwa na shida yoyote, bila kuwa na doa lolote, kasoro yoyote, mpaka uharibifu ulipoonekana kama tulivyojifunza kule nyuma. Lakini sasa baada ya uharibifu huo, Bwana hakututupa, bado yuko pamoja nasi, anatutafuta ili tuweze kurejeshwa tena katika sura ile ambayo tuliipoteza. Lakini sio kazi rahisi kama tunavyofikiri. Kazi hii ya kuturejesha imefanyika kwa gharama kubwa. Iligharimu asiyestahili laana akafanyika laana. Iligharimu asiyestahili mauti akafanyika akawa mauti. Ilimgharimu asiyestahili kuingia kaburini, kulala kaburini tena siku tatu. Asiyestahili mateso, kuteswa, akateswa. Gharama kubwa sana, mpenzi msikilizaji. Yoyote ni kwa ajili yako, kuonyesha jinsi anavyokupenda pamoja nami jinsi anavyotupenda. Sasa basi, kwa hivyo leo tutaangalia habari za huyu Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ambaye yeye ni mkazi wa mbinguni, wenyeji wake, makao yake katika ufalme wa milele juu mbinguni. Lakini akaacha hayo yote, akaja kwa ajili yako, akaja kwa ajili yangu, akaja kwa ajili yetu sote. Sasa tega sikio, ambatana nami sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki, utamwelewa vizuri na utata wote ulionao juu ya uungu wake utaondoka, kwa sababu Roho atakufundisha. Hebu nianze na kisa hiki. Baba mmoja aliyekuwa na mwana wa pekee alimpenda sana. Lakini siku moja yule kijana, yani mwana huyu baba, Alipata kesi mojawapo mahakamani. Ilikuwa kesi kubwa, na kulingana na kile ambacho utakisikia katika kisa hiki inanifanya niamini kwamba ilikuwa ni kesi ya jinai. Na kwa hiyo kijana huyo alitakiwa kuhudhuria mahakamani siku za kesi. Alikuwa amefanikiwa kuwa nje kwa dhamana. Sasa wataalamu wa sheria ndio wanajua zaidi ni kesi zipi hazina dhamana na zipi hazina dhamana, lakini katika kisa hiki hatuna kesi yake hasa ni hipi, lakini tunachojua alikuwa na kesi. Na kwa hiyo alikuwa anatokea nyumbani kwenda mahakamani kusikiliza shtaka lake. Baba yake kila siku alimsindikiza katika mahakama huku akilia sana kwa ajili ya kesi ya mwanawe. Na yule baba aliahidi kwamba endapo mwanawe huyo angefungwa, yeye angeomba mahakama imruhusu akatumikie kifungo badala ya mwanawe. Sasa hatimaye kesi ikafika tamati. Mahakama ikamtia hatiani kijana huyo na ikamhukumu kwenda jela kwa miaka 15. Na baba ana ahadi kwamba atakwenda gerezani kwa niaba ya mwanawe. Kauli ya baba baada ya kusikia miaka 15 ilikuwa ni hii. Hapa ninamnukuu: mwanangu, nimeumia sana kwa kifungo hicho, kwa kuwa kimekuwa ni miaka mingi sana. Ninaona uende tu we mwenyewe, mimi nibakie nikitunza makazi yetu na mali zetu na wadogo zako, lakini nitakuwa nakuja kutazama kila mara. Ninakuombea Bwana akakutunze huko hadi utakapokutana tena uraiani. Mwisho wa kumnukuu. Kwa maneno haya baba alikuwa amekimbia tayari kile kifungo, hakuwa tayari kwenda kutumikia miaka 15 badala ya kijana wake. Kwa ujumla alikuwa amekwepa kifungo hicho. Yuko baba mmoja tu mwenye upendo ambaye yeye akusita sio tu kwenda gerezani, kwenda kaburini badala ya watoto wake. Huyu ni baba yetu wa mbinguni. Huyu ni mkombozi wetu Yesu Kristo. Na hebu sasa tuanze kumfuatilia katika masomo haya ambayo anaonyesha upendo wa ajabu sana. Mpango wa yeye kuja kutukomboa kwa kafara haukuwa wa ghafla, uliwekwa kabla hata ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 13 fungu la 8, Biblia inasema, Yohana 13 fungu la 8, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo haukuwa mpango wa dharura, ulikuwa ni mpango mahususi ulioandaliwa tangu zamani, kwa sababu Mungu wetu anajua yatakao kutokea mbeleni na anajua mawazo yetu, anajua kila kitu. Kwa hiyo sio Mungu wa dharura, ni Mungu wa mipango na utaratibu. Na hii yote ni kwa sababu ya upendo mkubwa alio nao Baba kwa watoto wake. Anatoa vyote kwa ajili aliyetumia vibaya uhuru wake wa uchaguzi. Na sasa baraza la mbinguni linaketi, linafikia mwafaka, lina namna gani linamwokoa mwanadamu katika hatia ambayo inaenda kumwangamiza milele, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Azimio ikawa ni Yesu ndiye anashuka. Hii ndio sababu fungu letu kuu linasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu, ukiwemo wewe mkazi wa Mbeya, kila mtu, wakazi wote wa dunia, lugha na jamaa, amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa tukipotea ni kukosa imani. Lakini swali ni hili, anakuja kwa namna gani? Kwa sababu yeye ni Mungu na mwanadamu atampokea kweli akija kama Mungu? Yako na maswali mengi ya kujiuliza yanayoulizwa kuhusu uungu wa Yesu. Kama Yesu ni Mungu, mbona alikufa? Sijui mbona anaitwa mwana? Maswali kadha wa kadha. Nataka nikwambie, hata kama ukiyapata majibu ya maswali yote hayo, linalokufaa wewe ni moja tu: Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukamwamini hivyo, uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Sasa hebu tuyaulize maandiko, tutazame mafungu haya ambayo yanathibitisha uungu wa Yesu ambao wengi wanapata shida nao. Tuanze na Mwanzo 1 fungu la 26. Hata wengine wamekuwa wameshatanguliza maswali yao, na niwatie moyo, endeleeni tu kutuma maswali yenu, tutakuwa na utaratibu wa namna ya kuyajibu, tutakuwa tunautangaza. Katika Mwanzo 1 fungu la 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Haya maneno yanatamkwa wanadamu hawapo. Ina maana kama wanadamu hawapo, walikuwa wajaumbwa, basi maana yake hapa wingi unaozungumzwa hapa sio wingi wa Mungu na wanadamu, sio wingi wa Mungu na kiumbe kingine. Hapa ni nafsi za uungu. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni nafsi za uungu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yaani ni kauli ya kuonyesha nafsi zaidi ya moja ya uungu. Lakini katika Mwanzo 3 fungu la 22, Mwanzo 3 fungu la 22, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Zingatia neno hilo, mmoja wetu. Ni nafsi zile zile tatu. Na kauli hizi zinazungumziwa juu mbinguni. Kwa ni zaidi ya nafsi moja. Mwanzo 11 fungu la 7. Mwanzo 11 fungu la 7. Biblia inasema, haya, na tushuke huko tukawachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwao. Zingatia maneno haya, na tushuke huko, ni nafsi zaidi ya moja. Na kama hakuna nafsi zaidi ya moja katika mafungu hayo yaliyo wazi hivyo kiutendaji, basi hata maandiko yatakuwa hayako sahihi. Lakini tulishathibitisha kwa vifungu bila mashaka usahihi wa maandiko, jinsi maandiko yalivyovuviwa hayajawahi kuongopa wala kukosea. Lakini unaposoma katika Agano Jipya, inaendelea kutamka maneno haya. Waraka wa kwanza Yohana 5 fungu la 8, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Sasa hebu tuendelee mbele. Baada ya kujiridhisha uwepo wa nafsi zaidi ya moja ya uungu, sasa twende mbele zaidi. Vifungu gani katika maandiko vinamtaja Mungu Baba, Mungu Mwana, kama ambavyo tumekuwa tukiyatumia maneno ili msikilizaji huyu aweze kumpokea leo Yesu kwamba ni Baba na ni Baba wa mababa, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme na mkombozi wake. Hebu angalia Wakorinto ya kwanza 15 fungu la 24. Wakorinto ya kwanza 15 fungu la 24. Biblia inasema, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake. Zingatia maneno, atakapompa Mungu Baba. Kwa Biblia inaondoa mashaka yako, inatambua kabisa uwepo wa nafsi inayoitwa Mungu Baba. Lakini katika Yohana 1 fungu la 18, Yohana Mtakatifu 1 fungu la 18, Biblia inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfufua. Zingatia neno hilo, Mungu Mwana. Sasa basi, baada ya hayo, sasa tushughulike na uungu wa Yesu, mkombozi wa wanadamu mautini. Ndipo tutashughulika sana na kipengele hiki. Uungu wa Yesu ni siri ambayo iko wazi, siri iliyofunuliwa. Chukua daftari lako, notebook yako unayotumia kila siku, andika mafungu haya. Wakolosai 2 fungu la 2. Ni siri ambayo iko wazi sasa. Biblia inasema Kolosai 2:2, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Sasa ni siri ambayo haijafichwa, iko wazi. Maana neno limesema, Biblia imesema neno hili lipo kwetu ili tuzijue siri za Baba. Hataki kufanya jambo lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Siri kuhusu Yesu Kristo, Bwana wetu na mkombozi wetu, kutoka uungu kufanyika ubinadamu, iko wazi katika maandiko. Na uthibitisho kwamba iko wazi, wala si kwamba ni fumbo limefichwa mpaka leo tuko gizani. Soma Wakolosai 1 fungu la 26. Kolosai 1:26. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Imefunuliwa kwa watakatifu wake. Kumbuka, tumepewa neno tuzijue siri, na siri imefunuliwa. Kilichobaki ni wewe kuingia tu kwenye neno ukaisome ile siri, maana si siri tena, bali imekwisha kuwekwa wazi. Sasa nitakusaidia kupitisha katika baadhi ya vifungu vya maandiko vinavyofunua siri hiyo kuhusu uungu wa Yesu, nawe ukakubaliane na kumpokea. Je, kuna andiko linalomtaja Yesu kuwa ni Mungu? Maana tunataka hilo. Huenda nawe msikilizaji ni mmojawapo. Tito 2 fungu la 13. Tito 2:13. Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Zingatia neno hili, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Anayetajwa hapo ni Kristo Yesu, Bwana wangu, Bwana wako na Mwokozi wake. Na katika Warumi 9 fungu la 5, Mtume Paulo katika barua yake haoni shida baada ya kujiridhisha na kuona kwamba huyu ni zaidi ya mwanadamu. Paulo haoni shida, Paulo haoni aibu kutamka Warumi 9 fungu la 5, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Zingatia hayo, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Nadhani msikilizaji mpenzi, maandiko haya unayaamini kabisa na yanatosha kabisa kukuthibitishia. Yako mengi, lakini naomba nisonge mbele. Maandiko pia yanamtaja Yesu kuwa ni muumbaji wa vitu vyote. Utasoma kwa wakati wako waraka wa kwanza katika Yohana 1 fungu la kwanza hadi la 3. Yohana 1:1 hadi 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Sifa moja ya Mungu ni kuwa muumbaji. Hapa Yesu ameumba vyote. Katika Wakolosai 1:16 Biblia inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Sasa bado sifa yake ya uumbaji inathibitishwa. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Yesu Kristo mkombozi wetu ni Mungu ambaye yupo kabla ya kuumbwa vitu vyote. Sifa nyingine ya Mungu, asiwe na mwanzo wala asiwe na mwisho. Sasa yeye anakidhi sifa hii katika kitabu kile cha Wakolosai 1 fungu la 17. Kolosai 1:17, naye amekuwako kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikana katika yeye. Kwa hiyo hana mwanzo, na sifa mojawapo nyingine ya Mungu, asiwe na mwanzo. Wako Mungu wengine leo wanajiita Mungu hapa duniani, wamezaliwa. Wengine wanakaribia kufa, wengine wanasikia sijui wanawekewa mazingira ili wasife, kwamba msichote hayo maji kwenye hilo ziwa, Mungu wetu anaishi humo, hasa mkichota yakaisha, Mungu wetu ataishi wapi? Kama Mungu ana mashaka na uhai wake, huyo siye Mungu. Yesu Kristo anakidhi sifa kwa sababu hana mashaka na uhai wake, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye uhai wetu. Halafu kuna maswali muhimu ya kunisaidia mimi na wewe. Ilikuwaje sasa Mungu anageuka kuwa mwanadamu? Maana ndio ita utata. Zingatia fungu letu kuu. Kwa maana jinsi Mungu alupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Alifanyika mwili ili atuokoe. Ndio chanzo cha kufanyika mwili. Kwa kama si dhambi zetu, haya mambo ya Mungu mwana, sijui Yesu kama binadamu yasingekuwepo hata kidogo. Huu ni mpango tu wa kutukomboa, ndio uliosababisha haya majina mengine yakawepo. Lakini laiti tusingelianguka, haya majina mengine yanayokuchanganya yasingekuwepo. Mimi nakushawishi kubali tu kwamba Yesu anafanyika mwanadamu kwa ajili yangu na kwa ajili yako ili apate kutukomboa. Unaweza ukajiuliza, sasa kwa nini asingekuja tu kama Mungu jinsi alivyo ili kutuondolea na huu ubishi tulionao mpaka leo? Kutoka 33 fungu la 20. Kutoka 33 fungu la 20, Biblia inasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi.
Sasa baada ya kutenda dhambi, utasoma katika Isaya 59 fungu la kwanza na la pili kwa wakati wako, Isaya 59 1 hadi 2. Baada ya kutenda dhambi, elewa kuwa nafsi ya pili ndiyo sasa ikatumika kama kipatanisho. Namzungumzia Yesu, kipatanisho cha kiunganishi cha mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, kwa sababu kwa mujibu wa Isaya 59 fungu la kwanza na la pili, mawasiliano baina yetu na Mungu yalikatishwa na dhambi, yaliharibiwa na dhambi, ndio iliharibu mawasiliano ya moja kwa moja. Kwa hiyo, kwa sababu baada ya dhambi wazazi wetu wa kwanza hakukuwepo na mawasiliano mengine ya moja kwa moja kati yao na Mungu. Baba Mungu amempatia mwana ulimwengu, kwamba kupitia kwake aweze kumkomboa mwanadamu na kuthibitisha utakatifu wa sheria ya Mungu. Upatanisho kati ya Mungu aliyekosewa na mwanadamu mdhambi umewezeshwa kupitia Kristo. Kwa kiunganishi cha mawasiliano sasa ikawa ni Kristo. Kumbuka mwanadamu, Biblia imesema mwanadamu huwezi kuniona uso wangu ukaishi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya dhambi. Ndio maana masomo ya mbeleni tutakuja tujifunze, watakaoendelea kushikamana na dhambi pasipo kufanya toba, pasipo kumkubali Yesu na kumrejelea, hawa wakati Yesu atakaporudi wataukimbia uso wake na watauawa kwa mng'aro wa uso wake. Lakini wale watakaoshinda dhambi, watakaomkubali na kumpokea tangu leo awe ni Bwana Mwokozi wa maisha yao, hawa watakuwa na shangwe na furaha kuona uso wa Yesu bila mauti, bila hofu wala woga. Sasa kwa hiyo anafanyika vile ili atukomboe, na mpango wake ni kuja ili wote tuwe na uzima, sio wote ili tufe. Maana angekuja kama Mungu jinsi alivyo, hata kumpokea tusingestahili. Na pia kule kuzaliwa kwake kama mwanadamu hakujatokea kama bahati mbaya, ni mpango makini wa mbingu. Unabii ulitolewa katika Isaya 7 fungu la 14. Isaya 7:14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Kwa sasa Mungu anakuja kuwa na pamoja na wanadamu, lakini kwa njia ile ile ambayo wanadamu wanakuja ulimwenguni, na yeye hana budi kupita njia hiyo hiyo ya kuzaliwa kwa kufanyika tumboni mwa mwanamke. Na anafanyika tumboni mwa mwanamke bikira ili kuthibitisha ni zaidi ya mwanadamu. Hakuna bikira anaweza kuchukua mimba pasipo kukutana na mwanamume. Lakini bikira huyu aliyetumika hapa, Mariamu, alibeba mimba pasipo kukutana na mwanamume. Yusufu alikiri kwamba hajamjua mkewe na anashangaa mkewe ni mjamzito. Ndipo Roho akamwambia usisite, mimba alionayo mkeo si mimba ya kukosa uaminifu, ni uwezo wa Roho Mtakatifu, na alichokibeba ni kitakatifu. Amebeba ukombozi wa ulimwengu. Sasa kwa hiyo alifanyika mwili na akakaa kwetu, Biblia inasema hivyo, nasi tukauona utukufu wake kupitia maisha yetu. Tutajifunza pale mbele kidogo. Sasa baada ya Yesu kuzaliwa kama mwanadamu, katika Isaya ametabiri bikira atachukua mimba, atazaa mwana, atamwita jina lake Imanueli. Sasa watu wanasema Isaya hajatabiri Yesu, Isaya alitabiri atazaliwa Imanueli. Ni kitu tu kidogo ambacho hujakielewa msikilizaji. Hebu nenda Mathayo 1 fungu la 23 ikusaidie kuelewa kilichosemwa katika Isaya 7:14. Ufafanuzi wake mzuri ni Mathayo 1:23. Biblia inasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kumbe ile Imanueli tafsiri yake ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ni Yesu anayezungumzwa katika Isaya. Muhimu kujua hapo ni kwamba anayezungumzwa kuzaliwa hapo ni Mungu, sio mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida huzaliwa baada ya mkutano wa faragha kati ya mwanamke na mwanamume, lakini mimba iliyobeba Yesu kufanyika mwanadamu haina mkutano wowote baina ya mwanamke na mwanaume, kuonyesha kilichomo tumboni si binadamu ambaye ni mimi au wewe.
Ni Mungu anafanyika mwanadamu. Kwa huyo, kama huyo anayezaliwa ni Mungu sasa. Huu mwili unaotuchanganya huu kivipi? Yaani hatuelewi elewi. Watu wengi wasema mimi sielewi elewi hapo. Sasa Mungu una mwili tena wapi na wapi? Kwa Mungu ana mwili kama wangu. Sikiliza Warumi 8 fungu la 3. Wala usichanganyikiwe. Warumi 8 fungu la 3. Biblia inasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe. Sikiliza maneno yanayofuata ni mazuri zaidi. Katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Kwa hiyo anakuja katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Linganisha na Wafilipi 2 fungu la 5 mpaka la 7, kwamba yeye ambaye mwanzoni alikuwa yuna namna ya Mungu na hakuona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, akajinyenyekeza hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo mwili ni mfano, anakuja katika mfano wa mwili. Lakini kumbuka fungu limesema Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo utabaki unashangaa mwili, lakini ndani yake Mungu anaupatanisha ulimwengu. Mtume Paulo alisema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho, katika Wakorintho ya pili 5 fungu la 19. Wenzetu wanadamu wa kale waliotutangulia sisi walilitambua. Nafahamu na wengine leo mumelitambua liwapi shida, lakini wewe ambaye limekuwa likikusumbua, leo ni wakati wako wa wewe pia kuondoa shida zote na kumpokea Yesu. Tomaso, mwanadamu kama wewe, mwanadamu kama mimi, katika Yohana 20 fungu la 28 alisema, Yohana Mtakatifu 20 fungu la 28, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Zingatia hilo neno, Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa hiyo Tomaso amejiridhisha, huyu licha ya kwamba ana mwili kama wa kwetu, lakini kwa matendo yake, kwa maneno yake, kwa miujiza yake, huyu ni Mungu. Akamwita Bwana wangu na Mungu wangu. Kama Tomaso alimkiri na kumkubali ni Bwana wake, kama Tomaso alimkiri na kumkubali ni Mungu wake, kwa nini wewe msikilizaji leo usimkubali na kumpokea? Bwana akutie nguvu, lakini endelea kubaki nasi, kipindi kinaendelea. Yeye mwenyewe Yesu alijithibitisha kwa kusema maneno haya. Bakia katika Yohana Mtakatifu. Sasa rudi sura ya 14 fungu la 8 na la 9. Yohana Mtakatifu 14 fungu la 8 na la 9. Biblia inasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Hapa ni mwanadamu ambaye ametia mashaka na uungu wa Yesu, ubwana wa Yesu. Filipo sasa anakwenda kwa Yesu moja kwa moja, hapiti kwa mtu mwingine pembeni, anaenda kumuona yeye, anamwambia inatutosha kusikiliza hadithi hizo, inatutosha, tuonyeshe Baba sasa, tunataka tumuone Baba. Ndipo Yesu akamjibu, fungu la 9, Yohana 14 fungu la 9, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wawezaje kusema utuonyeshe Baba? Bwana asifiwe sana. Kwa maneno hayo Yesu alikuwa anajitambulisha waziwazi mbele ya Filipo, naam, mbele ya wanadamu, naam, mbele yako msikilizaji na mbele yangu, kwamba unapokutana na Yesu Kristo maishani mwako, jua ya kwamba umekutana na Baba aliyekuumba, umekutana na Mungu wako ambaye ndiye ameshikilia uhai wako, umekutana na yule ambaye ni mpaji wako. Bwana asifiwe sana. Kwa nakutia moyo, mkubali Yesu kwamba ni Bwana wako, ni Mungu wako, ni mkombozi wako, aliyelipa deni lako badala yako, aliyebeba laana ya dhambi yako. Yeye akafanyika laana mautini ili wewe uachiwe huru. Akaingia kaburini ili mimi na wewe tusiangamie mauti ya milele. Sasa Najua ni ngumu sana kukushawishi kibinadamu. Ninamwomba Roho wa Mungu akusaidie, lakini bado nina neno la kukusaidia. Ikiwa hata baada ya maneno hayo, baada ya vifungu hivyo vya wazi sana, bado huwezi kumwamini na kumpokea huyu Yesu kwamba ndiye Bwana, ndiye mkombozi wako, utamwamini kwa namna gani nyingine sasa? Yohana 14 fungu la 11 inatoa msaada. Yohana 14 fungu la 11, Biblia inasema, munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Narudia. Munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Yasikuchanganye maneno ya Baba, Baba, Baba. Nimekuambia neno mwana limefanyika baada tu ya dhambi kuwepo. Mwana ni mpango wa ukombozi tu, ndio umesababisha haya yote. Lakini kama isingekuwa ni sisi kuanguka, hii kitu isingekuchanganya. Sasa anasema kama mnikubali kwamba Baba yu ndani yangu nami ndani yake. Sasa anasema kama msadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Maana yake ni nini fungu hili la Yohana 14:11? Kwamba ukishindwa kunikubali, Yesu anasema, kwa ajili ya maneno niliyokuthibitishia, kwa ajili ya vifungu vilivyonifunua, manabii walivyonifunua, basi chunguza kazi nazozifanya sio za kibinadamu. Kazi nazozifanya ni za kimungu. Hakuna awezaye kuzifanya isipokuwa Mungu. Ndiyo maana anasema nisadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Sasa basi, kabla hatujafika mwisho wa somo la leo, tuzipitie kazi alizozifanya Yesu zinazodhihirisha kwamba yeye si mwanadamu bali yeye ni Mungu. Namba 1, chukua mafungu yaandike, maana sitayasoma yote. Namba 1, kuwaponya wagonjwa kwa neno tu. Yako mafungu ya namna hiyo mengi, lakini sitaweza kuwa na muda wa kuyasoma, ila nakutajia moja pia. Marko 2 fungu la kwanza mpaka la 12. Andika, usisome sasa, we andika tu unisikilize. Marko 2 fungu la kwanza mpaka la 12. Katikati ya aya hizo utaona kuna mgonjwa wa kupooza, na baadhi mnafahamu ugonjwa wa kupooza, jinsi walivyotutesa na kutuharibu hata shepu zetu. Mwanadamu mwenzetu wakati huo amepooza, watu wamempeleka kwa, wanamembeba wampeleke kwa Yesu kwa machela yake, kitanda chake au godoro lake niseme, wanampeleka kwa Yesu, wanakuta umati mkubwa umesonga pale, hakuna nafasi. Hawa watu wakatoboa dari, wakamshusha mpaka pale Yesu alipo, na Biblia inasema naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, simama, ondoka, nenda, jitwike godoro lako uende. Akasimama akawa mzima. Yesu aliponya magonjwa ambayo sisi leo yanatusumbua, hata mengine yaponyeki na hata yanakufa, sio kwa panado, sio kwa dawa zingine zozote za mitishamba, bali kwa neno wagonjwa wanapona. Ni nani huyo kama sio Mungu wa mbinguni? Namba 2, kuwaponya vipofu kwa neno. Mfano mzuri ni Marko 10 fungu la 45 mpaka la 52. Leo mahospitali makubwa ulimwenguni, nje ya bara la Afrika, mabara kwa mabara, wataalamu waliobobea bado wanateseka kuweza kumponya mtu aliyepofuka macho hadi arudi katika hali yake ya kawaida ya kuona. Wanaishia kumpatia fimbo ya kutembelea ili atambulike. Wanaishia kuweka macho bandia yasiyo na msaada. Lakini Yesu alimwambia Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, nataka nipate kuona. Utasoma katika Marko 10:45 hadi 52. Yesu akamwambia sawa, ndipo akapona. Sasa kwa neno tu, japo wakati mwingine alifanya kitu fulani kwa ajili tu ya mkutano ulioko pale, lakini akatamka tu kwa neno, Bartimayo akapata kuona tena, akasema sasa ninaona. Kama si Mungu huyu ni nani anayeponya hadi vipofu kwa neno? Namba 3, kuponya magonjwa sugu kwa neno. Ukienda katika kitabu cha Mathayo 8, katika Mathayo 8 fungu la 14 mpaka la 17, sasa ilikuwa ni zamu ya mama mkwe wa Petro. Narudia, ilikuwa ni zamu ya mama mkwe wa Petro. Katika Mathayo 8 fungu la 14. Kwa nini nakazia neno mama mkwe wa Petro? Wako watu wameaminishwa kabisa huko duniani kwamba Petro hakuwahi kuoa. Sasa katika Mathayo 8 fungu la 14, Biblia inasema maneno haya: hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa, yani anaugua homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wagonjwa wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa wawezi. Kwa neno, kwa neno, kwa neno wakapona, homa ikaondoka. Kama sio Bwana ni nani huyu? Kufufua wafu. Angalia mapepo jinsi walivyotolewa kwa neno. Leo si wengine wanakesha na mapepo, unaongea mpaka sauti na kukatika, wanayaimbia nyimbo na nini. Kuanza kufanya hayo yote mbele ya mapepo ni kuonyesha udhaifu. Pepo anaamuliwa kwa jina la Yesu, ninakuamuru ondoka, na pepo ataondoka. Hatuwezi kupambana na mapepo, hatuwezi kusimamisha ibada, tunapambana na mapepo. Pepo kwa ajili ya kumhurumia mwenye pepo, yule anayesumbuliwa na mapepo, tunamchukua, tunamwombea, tunayaamuru yale mapepo kwa jina la Yesu, yanamwacha. Hakuna pepo anaweza kusimama mbele ya mtu wa Mungu ambaye amejitoa kikamilifu. Hakuna pepo atasimama kwa mtu mwenye imani thabiti kwa Yesu Kristo. Hakuna pepo atasimama. Kufufua wafu. Wako watu wanajidai leo ni watu wa ufufuo, wanatoa na matangazo. Nimesoma mahali fulani kwamba sasa maiti itafufuliwa kwa milioni 64 sijui nukta ngapi, maiti zitafufuliwa. Nataka nikuhakikishie, hao wote ni wajasiriamali. Mfufuaji wa pekee wa kweli amebaki ni Yesu. Hawa wengine wanaopromoti kufufua, tuliona mmoja, sitaki kumtaja, alikuwa anatamba kwamba yeye ni mfufuaji, ni mfufuaji. Ikafika wakati naye alifiwa, tukasema leo atajifufulia mwenyewe, badala yake anaalika marafiki waje kuhudhuria maziko. Kwa nini mfufuaji asijifufulie? Sikiliza, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu wa ufufuo. Katika kitabu kile cha Yohana 11, ukisoma kwa wakati wako, anamfufua Lazaro rafiki yake kutoka kwa wafu kaburini kwa kumuita tu, Lazaro njoo huku nje. Lazaro alikuwa amekufa kwa siku 4 takribani, yuko kaburini. Na Martha dada yake Lazaro, utasoma katika Yohana 11 fungu la 38 mpaka la 45, alafu utasoma Luka 8 fungu la 41, fungu la 42, utakuta na kadhalika. Utakuta Yesu anavyowafufua watu kwa neno. Alimwona mama mmoja amefiwa, akamhurumia, analia, akaenda akamwamuru binti yake aliyekufa na kuamuru amka, binti akaamka. Yesu ni mfufuaji, sio kwa matangazo yaliyoandikwa kwenye Biblia, bali alifanya kwa vitendo na wanadamu wenzetu wakashuhudia. Na ndio maana anasema, mimi ndimi wa ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yesu ajitambulisha, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yangu, nao watatoka. Yesu anatuhakikishia ufufuo kwa sababu yeye ni Bwana wa uzima, Mungu Baba mkuu, mkombozi wa ulimwengu. Hana shaka wala wasiwasi kulisema hilo, kwa sababu ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda. Muujiza mwingine unaomtambulisha Yesu ni Mungu unapatikana katika kitabu cha Marko 8 fungu la kwanza mpaka la 9. Marko 8 fungu la kwanza mpaka la 9. Mahali hapa kuna kisa kinafurahisha kidogo. Kulikuwa na mkutano wa wanaume waliohesabiwa 5,000. Wanawake na watoto idadi yao iko nje ya hao 5,000. Kwa ina maana watu walikuwa zaidi ya 5,000. Sasa tuchukue tu waliohesabiwa, lakini kaa ukijua walikuwepo zaidi yao. Yesu anafanya muujiza wa kuwalisha watu wote hao mikate 5 na samaki wawili tu, Wanakula wanaume, wanakula watoto, wanakula wanawake, wanashiba. Na masazo yake vinabaki vikapu vya vyakula 12. Kumbuka mikate 5, samaki wawili, watu walaji 5,000 na zaidi, masazo vikapu 12. Nani kama siye Bwana mtoa chakula ambaye anatoa mahitaji yake kwa watu wote? Ndiye atupae chakula sisi, ndiye akupae chakula wewe. Hiyo juhudi unaosema ni nguvu yangu imenipa chakula, nani amekupa nguvu za kufanya kazi mpaka upate chakula? Wanaume wakala wakashiba. Kesho yake wakasema haina haja ya kulima. Wakaambizana, sasa kama maisha ni haya wataalamu, kuna haja gani ya kuhangaika na majembe? Haja gani ya kuhangaika na nyavu kwenda kuvua kila siku? Sasa maisha yamebakia na jambo moja tu. Tukiamka asubuhi tunamtafuta yule jamaa, tukimuona tumekula. Hawa jamaa walihangaika kumtafuta siku zilizofuata. Walimtafuta, walimtafuta kutwa nzima. Akili yangu inanituma kuwaza kwamba walikuwa wanaambiana, wengine walikuwa wanachoka, wasema jamani twende tu tukafanye kazi. Akili yangu inaniambia wengine walikuwa wanasema jamani, tuvumilie, huyu jamaa tukimuona tu tumeshiba. Si mnakumbuka jana mikate mingapi? Samaki wangapi? Masazo vikapu vingapi? Kwa vumilieni, karibu tukimpata tu mambo yanaenda vizuri. Jioni wanakutana naye, wanaambia Bwana, ulikuwa wapi? Tumekuhangaikia tangu asubuhi. Akawaambia, sikiliza, nyinyi hamna lolote, mnanitafuta kwa sababu jana mlikula mikate. Sasa leo nawabadilishia lishe. Jana kama mlikula mikate na mkapata njaa mpaka mnanitafuta kutwa nzima, leo nawapa mkate ambao mkila hamtaona njaa tena. Leo nawapa na kinywaji ambacho mkinywa hamtaona kiu tena. Jamaa wakaketi wakasema, si niliwaambia tulikutana naye jamaa tumekula. Sasa wanadhani ni kitu ya kawaida. Kumbe Yesu haongei habari ya chakula kinachokwenda chooni tena. Yesu sasa anaongea habari ya chakula kiitiacho roho nguvu, chakula kinachostawisha roho zao. Anazungumzia kinywaji ambacho ni utakaso wa maisha yao. Akawaambia, mko tayari? Ndio. Sasa leo mkate ni mwili wangu, aulaye mwili wangu hataona njaa tena, bali atakuwa na uzima. Na damu yangu ndio nawapeni, ainywaye damu yangu hataona kiu tena. Sasa jamaa wakabadilika. Tulikuwa tunasikia kwamba watu wanasema una pepo, leo tumeamini una mapepo, hebu twendeni zetu. Ukisoma katika Yohana 6 fungu la 66, waliondoka wengi sana mpaka wanafunzi wakashtuka wakasema, Bwana, unaona sasa kwa hili hubiri lako watu wameondoka wengi. Akawauliza, na nyie mnataka kuondoka? Yule anayewahi kuzungumza haraka sana kati ya wanafunzi wa Yesu akasema, twende kwa nani Bwana? Kwako kuna uzima wa milele. Muujiza wa kulisha watu. Na hata leo nakuhakikishia, kama si Bwana, wewe ungepata wapi chakula? Mimi ningepata wapi chakula? Usiseme ni mkulima ninalima. Hebu tafakari mbegu jinsi inavyowezeshwa mpaka kuota, kuchipuka, kustawi na hatimaye inaleta mazao. Kutuliza dhoruba. Kutuliza dhoruba kwa neno tu. Marko 4:35 mpaka 41, wanafunzi wakiwa baharini, ziwani, upepo umekuja, bahari ziwa limechafuka, wanapiga kelele, wanapiga kelele, tunaangamia, tunaangamia, mtumbwi wao unataka kuzama. Yesu akaituliza ile dhoruba kwa neno tu, akaiambia upepo simama, ukasimama. Kama siye Mungu ni nani huyo? Kutembea juu ya maji, Marko 6:47 mpaka 52. Marko 6:47 hadi 52. Yesu anaonyesha kwamba ni zaidi ya binadamu kama unavyofikiri. Anatembea juu ya maji. Petro akasema, Bwana, na mimi nikufuate. Akamwambia njoo. Akawezeshwa, akatembea. Yaani ukiwa na Yesu utawezeshwa. Alipogeuka na kuanza kujitukuza kwa wenzake, akaanza kuzama, akapiga kelele kabla Yesu hajamuokoa. Ukiwezeshwa lolote na Bwana, acha kujiinua, acha majivuno. Karama aliyokupa uitumie kumtukuza na sio kujitukuza. Kama siye Bwana ni nani anatembea juu ya maji? Kuunga sikio bila ganzi. Napenda habari hii katika Luka 22 fungu la 49 hadi 51. Hapa ni wale walio kundi la watu waliokuja kumkamata pale bustanini Getsemani. Petro akakasirika, Akachukua jambia lake akafyeka sikio la mtu mmoja pale. Yesu jamaa analia, sikio langu, sikio langu. Yesu akamwambia, sogea hapa, sogea hapa. Akaliokota sikio lake, akambandika, damu imekoma, sikio limeunga, hakuna plasta, hakuna dawa ya kutuliza maumivu, hakuna kesho uje kusafisha kidonda, limeunga pale pale bila mshono, bila chochote kile, limeunga kama lilivyo. Kama sio Bwana ni nani huyo? Katara kwako uunge saizi. Kama sio Bwana huyu ni nani? Kutunza benki yake, benki yake, benki aliyotunzia fedha. Mathayo 17 fungu la 24 mpaka la 27. Yesu alitunza fedha katika benki ambayo mimi na wewe hatujaifikia. Baharini, kwenye tumbo la samaki. Utasoma katika mafungu hayo. Katika tumbo la samaki Yesu ametunza fedha yake. Anamwambia Petro, ATM kadi yake ni ndoano. Anamwambia nenda na ndoano hii, kachukue, katupe baharini, samaki atakayekuja toa hela hizo zinazotosha kulipa kodi yako, mimi na wewe tukalipe kodi, tusiwakwaze watu. Petro akaenda na ATM kadi yake Yesu, ndoano, akaitupa baharini. Samaki anayejijua ndiye ana pesa ya Yesu, akaja akachukua neno ndoano, pesa ikatolewa. Kama siye Bwana ni nani ana benki yake baharini? Iko na miujiza mingine mingi mingi mingi, hatuwezi kuitaja yote, inayomthibitisha kwamba huyu ni Mungu. Sikiliza, katika Petro ya kwanza 3 fungu la 18, Biblia inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake, kumbuka kule katika Warumi tumesema mwili ulikuwa mfano wa mwanadamu, kwa mfano wa mwili wa mwanadamu, mwili wake ukauawa, bali roho yake akahuishwa. Wenzetu wengine wanasema Mungu hafi. Ni kweli Mungu hafi, lakini kilichokufa ni ule ubinadamu, lakini roho yake ikauishwa, yani akafanywa hai. Kwa hiyo Mungu kama Mungu hafi, mwanadamu ndiye alikufa. Uliokufa ni ule mwili wa mfano, lakini Mungu ndani yake yu hai. Kiswahili cha kisasa fungu hilo linasomeka hivi: aliuawa kimwili akafanywa hai kiroho. Mpenzi msikilizaji, mwamini Yesu kwamba ni Bwana wako. Mwamini Yesu kwamba ni Mungu aliyeacha enzi, aliyeacha mbingu, akaja akafanyika mwanadamu kwa ajili yako. Mwamini Yesu ya kwamba ameacha ufalme wake akafanyika fukara, anazaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa ajili yako. Anaishi mazingira magumu kwa ajili yako. Anataabika na kuteseka msalabani kwa ajili yako. Lakini leo umeendelea kumdhihaki. Unadhihaki uungu wake, unaukataa uungu wake, unaukataa ubwana wake. Oh rafiki, pamoja na hayo Yesu bado anakupenda. Pamoja na hayo kwamba ulikuwa bado hujamkubali, pamoja na kwamba ulikuwa bado na mashaka na uungu wake, pamoja na kwamba ulikuwa bado hujakubaliana na Biblia inayomfunua, lakini kwa sababu katika mfululizo wa mikutano hii umelielewa neno kwamba ni la Bwana, umelielewa neno kwamba linamfunua Kristo, hususan katika somo la leo umeelewa kabisa kwamba Yesu ni Bwana aliyeacha ubwana wake akavaa mwili kwa ajili tu ya kunikomboa. Kwa kazi zake nimemkubali, kwa miujiza yake nimemkubali, kwa uthibitisho wake nimemkubali. Simama tuombe pamoja mahali ulipo. Wewe ambaye ulikuwa hujamkubali, na kutia moyo, mkubali. Na wale wote ambao wanampokea katika siku hii ya leo, mtafanya vizuri mkatuma taarifa zenu za kujitoa katika namba ya simu hii hapa 0614. Nairudia 0614 11 90 88, 0614 11 90 88. Tuma taarifa zako kwamba nimemkubali huyo Yesu ya mkombozi wangu. Tuma taarifa zako, nimekubali, nimemkubali, nimempokea, nahitaji kubatizwa katika kanisa la Mungu. Tuma taarifa. Ikiwa uko karibu na kanisa la Waadventista wa Sabato, mahali popote pale, nenda pale kajitambulishe kwamba nimemwelewa Yesu kule redioni, niko tayari kumpokea, watakuhudumia. Ukishindwa, tumia namba hiyo. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, Asante kwa msikilizaji huyu, leo amekuelewa, leo amekukubali, leo amekupokea. Mashaka yake yote umeyaondoa, wasiwasi wake juu ya ubwana wako umekomeshwa kupitia neno lako na Roho wako aliyezungumza naye. Sasa Baba, pokea sifa na utukufu. Lakini kwa ajili ya huyu mwanamke na mwanaume waliokukubali leo, Baba, ninakusihi uwapokee, uwalinde, hata wanaposubiri kubatizwa wadumu kwa mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru, amina. Asante na karibu tena kwa kipindi kingine.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Ninapotazama ndugu jamaa Maana rafiki wa kunifariji wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu, kwako niwe salama. Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu, kwako niwe salama. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu,